Nataka nirudie kusisitiza swala la ufundishaji wa somo la elimu kwa michezo ufanyike kwa wanafunzi wote na madarasa yote kwenye shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu ili kutoa fursa kuhamasisha wanafunzi wa shule kusoma somo hilo. Hatua hiyo itajenga misingi imara kwa wanamichezo wetu na kuwasaidia kupata manufaa mengi watoto wetu, ikiwemo kujenga moyo wa kujiamini, ubunifu, mshikamano na umoja wa kitaifa na kuimarisha afya kwa taifa letu. Na wasihi vijana mnaoshiriki michezo mwaka huu 2021 na kushindana kwamba endeleeni kucheza kutumia ujuzi na ufundi mlioupata kutoka kwa walimu wenu. Ongezeni jitihada binafsi katika kuhimili ushindani ili kupata ushindi wa nafasi ya juu na kuonyesha uwezo wa kucheza na kufuata sheria. Lakini pia nawataka walimu kusimamia vizuri michezo yote. Nitafurahi sana kuona walimu mkisimamia vijana wetu kufuata sheria na kanuni, lakini pia ule uzalendo wa kiwana michezo. Na waasa vijana mjiepushe na vitendo vitakavyokwamisha ndoto zenu za kufanikiwa katika masomo na michezo, kama vile matumizi ya dawa za kulevya, uvivu, lakini pia ukiukwaji wa sheria. Ninayo taarifa kuwa taasisi mbalimbali zimeendelea kutoa elimu kwa Watanzania kwenye michezo kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuendelea kuongeza nguvu na jitihada za kuhakikisha kwamba michezo yetu inakuwa. Ndugu wana michezo, wizara na mamlaka zote zinazosimamia maendeleo ya michezo na kuendesha michezo na sanaa katika shule ziwajibike kikamilifu kuhakikisha mashindano haya yanakuwa endelevu, ikiwa ni pamoja na kutafuta mbinu zaidi za maboresho ya michezo haya. Lakini pia michezo hii nayo iongezwe kama ambavyo tuliongeza kwa ndugu zetu wenye mahitaji maalum, na leo naona wanaendelea kushiriki vizuri. Lakini wizara ziendelee kutafuta njia za kupata uwezo wa kugharimia michezo hii ili iweze kuendeshwa kwa siku zote kwa urahisi zaidi. Na wasihi vijana mnaoshiriki michezo mwaka huu 2021 na kushindana kwamba endeleeni kucheza kutumia ujuzi na ufundi mlioupata kutoka kwa walimu wenu. Ongezeni jitihada binafsi katika kuhimili ushindani ili kupata ushindi wa nafasi ya juu na kuonyesha uwezo wa kucheza na kufuata sheria. Lakini pia nawataka walimu kusimamia vizuri michezo yote. Nitafurahi sana kuona walimu mkisimamia vijana wetu kufuata sheria na kanuni, lakini pia ule uzalendo wa kiwana michezo. Na waasa vijana mjiepushe na vitendo vitakavyokwamisha ndoto zenu za kufanikiwa katika masomo na michezo, kama vile matumizi ya dawa za kulevya, uvivu, lakini pia ukiukwaji wa sheria. Ninayo taarifa kuwa taasisi mbalimbali zimeendelea kutoa elimu kwa Watanzania kwenye michezo kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuendelea kuongeza nguvu na jitihada za kuhakikisha kwamba michezo yetu inakuwa. Jambo hili tunaliombea sana liendelee na taasisi ziendelee, na sisi serikali tuko pamoja, tutaendelea pia kuwaunga mkono kwenye eneo hili. Michezo na sanaa vikiwekewa mipango sahihi vina nafasi kubwa ya kuchangia na kujenga uchumi endelevu kwenye taifa letu na watu wake. Sekta hizi muhimu zinatoa fursa kubwa kwa vijana wetu: moja, kujiajiri; lakini mbili, kuajiriwa; tatu, na kuutambulisha utamaduni wetu ndani na nje ya mipaka yetu. Kimsingi, kauli mbiu ya mwaka huu inaelezea uhusiano na nafasi kubwa iliyopo ya michezo, sanaa na taaluma katika ujenzi wa taifa hili. Kauli mbiu hii pia inamtaka mwanafunzi anayeshiriki michezo afahamu na kuelewa kuwa katika masomo yake anatakiwa pia aandaliwe na kuhimizwa kujihusisha na kushiriki katika michezo na sanaa kama sehemu muhimu ya taaluma yake.
Ninaamini kabisa michezo hii itakuwa yenye manufaa na tija kwa taifa letu. Lengo kuu la michezo hii ni kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya sita katika kukuza sekta ya michezo kwa kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana kupitia wanafunzi mashuleni. Michezo ni sehemu ya taaluma, hivyo wanafunzi wanapata fursa ya kushindana, kuibua na kuviendeleza vipaji vyao na kujenga umoja wa kitaifa, upendo na mshikamano.
Ni matarajio yetu kwa kuisimamia michezo hii itakuwa ni chimbuko kubwa la kuvuna vipaji ambavyo vitaendelezwa ili kupata wachezaji wenye weledi watakaochezea timu zetu za taifa, lakini pia watakaocheza michezo ya kulipwa na kujipatia ajira. Hayo ndiyo maelekezo aliyotupatia Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.